Yo, moja kati ya issue ambayo inazidi kutrend kinoma noma na inazidi kumake headline ni ile issue ambayo iko associated na video mpya ya mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wengi tukimfahamu kama Rajabu Abdulkahar kwa majina ambayo alipewa na wazazi wake toka siku ambayo amezaliwa siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994, na mzungumzia mtu mzima Harmonize. Sasa issue ambayo inahusiana na video yake mpya ambayo inafahamika kama Nitaubeba ni moja kati ya issue ambayo inazidi kutengeneza vichwa tofauti tofauti vya habari usiku huu. Nataka nikusogeze sasa na kila kitu ambavyo kimezidi ku happen, lakini mwishoni mwa video hii nategemea kwamba maoni yako yakihusika kwa comment section utakuwa umetisha like nobody's business. I think you already know what it is, don't get it twisted. Sisi ndio watu ambao tumekuwa tukuletea yale mainfotainment yetu makali ambao mko na deserve kuyapata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Kabla sijaweza kwenda mbali kuhusiana na issue ambayo inahusiana na mtu mzima Rajabu Abdulkahar na video yake mpya, nataka kwanza nipende kutoa shout out kwa wanetu wote ambao wamekuwa mna show love kwa comment section, na nategemea maoni yako ukiadropisha kwa comment section utakuwa umetisha like nobody's business. I think you already know what it is. Mtu mzima Harmonize mapema hii leo alituahidi kuachia double release ya video mbili ikiwemo video ya Nitaubeba pamoja na video ya Ameloa, lakini this time around mtu mzima Harmonize ameamua kuanza na video ya Nitaubeba. Ni video ambayo ameweza kuipa kipaumbele, ameweza kuifanyia releasing moja ambayo ni releasing fulani hivi ya kwenda. Kabla sijaweza kwenda mbali, mpaka nazama mitamboni, ngoma hii kwenye upande wa YouTube imemaliza masaa mawili, lakini imepata viewers zaidi ya 57,000 huku ikiwa imepata likes 13,000. Imepandishwa kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambaye ana zaidi ya subscribers milioni 3.48 na comments zaidi ya 2000 pia zimeweza kuhusika kwenye video hiyo. Unaweza kuona the ambavyo ni moja kati ya video ambayo imeweza kupata mapokezi makubwa ndani ya muda mfupi. Video ya Nitaubeba, moja kati ya video vixen ambayo imeweza kuhusika humo ndani ni video vixen ambaye wengi tunafahamu kwa muda mrefu sana, si mwingine ni mtu mzima Kajala Frida Kajala Masanja, wengi tukimfahamu kama mtu wa Jim Jim. Ni mmoja kati ya watu ambao wamehusika kama video vixen ambaye ameweza kusimamia mchongo huo na kila kitu kimeweza kwenda poa. Ni moja kati ya video ambayo watu wengi wanai stream sana kwenye digital platform tofauti tofauti. This time around ni moja kati ya ngoma ambayo tunategemea itaingia kwenye trending tab na itaweza ku make headlines tofauti tofauti, na huenda pengine ikaja kuwa moja kati ya video ambazo zina watazamaji wengi ndani ya muda mfupi sehemu tofauti tofauti za kustream video. Bana, shout kwa mtu ambaye ameweza kuhusika kwa upande wa production ya video, lakini tunajua kabisa kwamba Harmonize ni mmoja wa watu ambao wamekuwa wanatengeneza video kali, video ambazo zina ushawishi mkubwa na zimekuwa zinapokelewa vizuri na mashabiki wake. Tunajua Harmonize toka alivyoondoka chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac. Toka alivyojiondoa katika record label ile ya WCB Wasafi, wengi tukifahamu kama Wasafi Classic Baby, toka mwaka 2019 amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa wa kujitegemea, kuweza kufanya vitu ambavyo vinaleta tija katika jamii, lakini pia kuweza kuwekeza nguvu kubwa katika muziki wake na kuweza kuhakikisha na kufikisha muziki wake kule ambako muziki unastahili kufika. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo ni mmoja kati ya vijana ambao wamejitoa kwa namna moja ama nyingine, lakini pia ni mmoja kati ya vijana ambao wana confidence ya kutosha kwa kile kitu ambacho wamekuwa wakikifanya na pia wamejitengenezea mashabiki wa kutosha. Bana, moja kati ya kitu ambacho nikipenda ni ule uandishi ambao umeweza kuhusika katika ngoma hii. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinagusa jamii moyo kwa moyo. In case umepitwa na ngoma hii ya Nitaubeba, kuna moja kati ya mstari ambao unasema kwamba imagine uko jangwani umepotea, mchana juani unatembea, utokapo ni mbali, uendapo ni mbali, mara ngamia mbebaji akatokea na kukushusha mzigo uliokuelemea, upate afadhali, pole na safari. And that's why today to me yote tisa ila kumi, umeonyesha maana ya upendo, si kwa maneno bali kwa vitendo. Umeridhika na nilicho nacho, vya watu utoleagi macho, siku nikiwa sina twalala, oh baby twalala. Baby I close my eyes, mimi namuomba Mungu akulinde na akusimamie, wewe ndo pacha wangu mie. Eti siku hizi vipi, mbona sikusikii tena? Siku hizi ukilia sikusikii ukisema, niko busy na boo jamani, nishasema niko busy na baby na msalaba wake nitaubeba, nitaubeba na nitafika nao kiume, nitaubeba iwe kwa shida na raha, nitaubeba ama kwenye shibe na njaa nitaubeba, La kwako ndo langu my darling, na nafika nao kiume. Imagine ujifahamu umezimia, umewekewa damu zinaingia, bomba likafunguka na uwezi hata kunyanyuka, mara daktari wa zamu akaingia, umepata fahamu unamwangalia, machozi yanakuanguka, unatamani funguka. And that's why today to me yote tisa ila kumi unanifurahisha kwenye tendo, au nipi penzi la magendo. Babe, if I close my eyes, mi namwomba Mungu akulinde na akusimamie, wewe ndo pacha wangu mie. Eti siku hizi vipi, mbona sikusikii tena, sikusikii ukilia, sikusikii ukisema, niko bize na boo jamani, nishasema niko bize na baby na msalaba wake nitaubeba, nitaubeba na nitafika nao kiume, nitaubeba iwe kwa shida na raha, nitaubeba ama kwa shibe na njaa, nitaubeba. La kwako ndo langu my darling, nitafika nao kiume, iwe kwa shida na raha ama kwa shibe na njaa, la kwako ndo langu my darling, nitaubeba. Bana, hizo ni baadhi ya lyrics ambazo zinapatikana katika ngoma hiyo. Unaweza kuona the way ambavyo Harmonize ni moja kati ya watu ambao wameweza kushupaa au ni moja kati ya watu ambao wana uwezo mkubwa kabisa kuweza kuandika ngoma kali, na vile vitu ambavyo wamekuwa wanaviandika, wamekuwa wanaandika vitu positive, wanaviandika kwa kutumia akili yao nzuri wakiwa wametulia, na mwisho wa siku vinakuja kuwa na impact sana katika hizi platform, katika maduka yao ambao wamekuwa wanatumia kuweza kuuza muziki. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanapata mapokezi makubwa, lakini pia tunafahamu kwenye upande wa Boomplay Harmonize pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kujiunga na Golden Club akiwa anaungana na wasanii wenzake kama kina Diamond Platnumz, Young Soze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengine wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange na majina mengi kibao. Sasa kikubwa ambacho nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, maoni yako utafanya vipi? Utandropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, maandishi chini ya video hii bado utayaona ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na itakuwa kama tashijiunga na sisi na yale mafuta mitoto makali ambayo na deserve kuyapata kutoka kuyapata papa Elly Media. Bana, shout kwa kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya, mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mna show love, lakini wana kutoka ndani ya mipaka ya 256 Uganda pia mmekuwa ni wana ambao tuna appreciate love lenu ambalo kama mna show linatufanya sisi tuendelee kujifeel energetic and motivated to wajibu na kuletea ule unyama wote mkali ambao mmekuwa na deserve kuupata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. I think you already know what it is. If you got a comment, utadropisha kwa comment section yako, lakini pia tutakuwa ni wakati watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Bana, I got no more words to say. I do thank you for each and everything. Na sign out. Boom shakala.